Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na asante kwa kuendelea kutizama jukwaa linalokufunza mengi kuhusu jinsi ya kufanya kilimo biashara. Mkulima.
Leo hivi nataka tuzungumzie kuhusu jinsi ambavyo tunaokota hayo maji kutoka kwa konokono ambayo tunatumia kutengeneza baadhi ya bidhaa ambazo hutumika kwa utunzaji wa afya zetu, ngozi kunyooka, urembo na pia ile baadhi ya product ambayo tunataka kutengeneza ya kuzuia kikohozi ambayo kwa kimombo inaitwa cough syrup. So jambo la kwanza ndio uweze kupata hayo maji ambayo tunaita kwa kimombo mucin ama slime, ni kuchukua konokono ambazo ziko na umri at least ya miezi 4, kwa sababu hizo ni konokono zimekomaa na ziko na uwezo ya kutoa hiyo maji bila kujiumiza, kwa sababu tunachukua hii maji kila wiki mara nne, kila wiki mara nne. So lazima ikuwe ni mnyama ama ni konokono ambaye amekomaa na pia amekula vizuri na ameishi mazingira ambayo inafaa. So jambo la kwanza ni kuchukua hayo konokono, na kwa sababu wako na mchanga au uchafu kutokana na pale ambapo wanaishi, kwa sababu konokono hupenda pahali kuna mchanga na nyasi na mimea tofauti, ni kuziosha. Kwa hivyo step number one ama jambo la kwanza ni kuosha kabisa, kutoa uchafu, kutoa mchanga na kadhalika. So tunaendelea kuosha, tunaendelea kuosha. Waweza kuosha ukitumia mkono au kutumia sponge. Ya. Bora tu uchafu na mchanga iondoke. Na kwa sababu maji ya kwanza haiwezi toa kabisa huo uchafu, tunaenda kwa maji ya pili ambayo pia ni maji safi, mpaka unaweza kupata sasa konokono ambaye anakaa ni kama ni msafi. Lakini haimaanishi maradhi ambayo inaweza kuwa kwa mchanga yameisha. Ndio baadhi tunaenda kwa sehemu ya pili. So sehemu ya pili ni kutumia sanitizer. Na ile sanitizer tunatumia ni alcohol au inatengenezwa kwa pombe ambayo inatoa sasa viini ambazo zinaweza kuwa kwa ngozi. Kwa sababu usipofanya hivyo basi na unatengeneza dawa ya ngozi, basi unaleta magonjwa na maambukizi mengine ambayo haifai. So jambo la pili ni kutengeneza hiyo sanitizer ambayo tayari nimeitengeneza. Hii inatengenezwa na alcohol, alafu una spray na nita spray. So ukisha spray kama hiyo ama ukiapply ama ukiweka hiyo sanitizer, inaweza kuua hawa viini, ndio baadaye utakapotoka toa hayo maji hayana ile maradhi ambayo inaweza sababisha magonjwa ya ngozi, ili hali tunataka bidhaa ya kutusaidia kutibu hayo maradhi. So kulingana na vile navyoona, konokono zangu zimeoshwa, pia zimewekwa sanitizer, kwa hivyo zimeoa viini, na kwa hivyo zinaenda step ya tatu ambayo ni kuosha. Zinaenda step ya tatu ama hatua ya tatu ambayo ni kuosha, ndio tutoe hiyo sanitizer, kwa sababu haituhitaji kwa ile maji ambayo tutatoa kwa huyu mnyama. So tutaweka huyu mnyama sasa kwa maji safi ndio tuoshe hiyo sanitizer. So katika hii hali tuko na mnyama ambaye alikuwa na uchafu, uchafu umeisha, tukamuosha mara ya pili, tukamuogesha na sanitizer, na sasa tukamuosha hiyo sanitizer ikaisha. Sasa mnyama ambaye tuko naye ako tayari kwa kutolewa yale maji ambayo tunaita mucin ama slime, ndio itumike kwa kutengeneza baadhi ya bidhaa ambazo tutazungumzia hapo baadaye. So ndio tuweze kutengeneza maji ambayo yanakaa kama haya, vile tunafanya ni kwamba kuna mashini ambayo ni ya bei ghali, wakulima wengi hawawezi kuhitimu kwa sababu inatoka milioni 4 pesa za Kenya, Na kwa hivyo sisi kutumia maabara yetu tumeweza kukuja na njia ambayo ni fupi, ambayo haina gharama ya kubwa, na ile ambayo mkulima wa kawaida ataweza kujitengenezea yeye mwenyewe, apate ile maji, alete huku kwetu tumnunulie na tutumie hiyo maji sasa kutengeneza baadhi. Hivi ndivyo tunafanya. Jambo la kwanza, tunatumia maji ambayo inaitwa distilled. Hayo ni maji hayana madini, maji ambayo inapatikana kwa maabara, maji ambayo inatumika kwa baadhi ya kazi ambazo hazihitaji maji ambayo iko na mchanga ama minerals ama whatever. Tukishapata hayo maji, tunachanganya gram 50, kiwango cha gram 50 cha madini inaitwa citric acid. Hii citric acid ni kama ile tu unapata kwa machungwa, unapata kwa ndimu, lakini sasa ile imetengenezwa na iko tayari. Unachukua 50 gram ama gram 50, unaweka hizo gram 50 unachanganya na lita 1 ya maji, ndio unatengeneza hiyo mchanganyiko wa maji na citric acid. Citric acid ndio hii, maji ni ile ya kawaida ambayo iko distilled, na ndio unatengeneza sasa solution kama hii ambayo nilikuwa nimeunda, ambayo itatuwezesha kufanya ile kuwezesha huyu mnyama atoe hayo maji. Sasa unachukua mnyama wako ambaye alioshwa na akasanitiziwa, na nitajaribu kuexplain nikitumia hawa wawili kwa mfano. Unachukua tu yale maji ambayo ni citric acid, mchanganyiko na maji, na una spray. Ukisha spray utasikia huyo sauti ambayo inaitwa hissing sound. Hissing sound. Na unapo spray ndio inaanza kutoa yale maji ambayo unatega, na unasikia inatoa kwa sababu ya mwasho, ndio inatoa yale maji. Kila konokono hutoa mililita 4. Kwa hivyo ukiwa na konokono 250 au 300 uko na lita 1 ambayo itakuletea shilingi 1,200. So baada ya hiyo unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, naye inaendelea kutoa, inaendelea kutoa. Unaona hiyo maji ambayo inatoka, ambayo unaanza kuicollect ama unaichukua kwa hii container. Wacha tuchukue huyu mnyama mwingine pia tufanye the same.
Usi move haraka haraka.
Haya ndio huyo tunamwagia hayo, alafu yanaanza kutoa.
Pole pole.
Kumbuka konokono moja inatoa mililita 4. Kwa hivyo itategemea jitihada na konokono ambazo uko nazo. Ukiwa na konokono milioni 1 unaongea kuhusu lita ngapi? Karibu 100. Kama lita moja ni 1,200, hiyo ni pesa ngapi? Mahesabu rahisi, unatengeneza pesa inamwagika kama mvua. Unaona? So naendelea. So natumaini unaona. So hiyo ndio yale maji tunahitaji kutumia kutengeneza baadhi ya bidhaa ambazo nilizungumza au nitazungumzia baadaye. Alafu kisha unamchukua huyo konokono, unamweka kwa maji ndio muoshe hiyo acid aache kuumia. Kisha unamrudisha kwenye chumba chake, unagojea masaa 12, unarudia tena. Alafu baadaye unakawia siku 7, unarudia tena hiyo process. Hivyo ndivyo tunafanya, tunapata hayo maji ambayo sasa itatusaidia kufanya baadhi ya bidhaa ambazo tunahitaji. So baada ya yeye kuosha na kumkalisha kwa muda, kisha utamrudisha kwenye chumba chake, na unavyoona huyo mnyama hajakufa, bado yuko hai. Mnyama ako tayari kuendelea na maisha yake, na umepata baadhi ya product. Ni kama ng'ombe, unatega maziwa, ng'ombe anaendelea kuishi, wewe unapata maziwa, unaendelea kupata pesa.
Na maisha inaendelea. So baada ya hayo unamrudisha pale ulimchukua na anaendelea maisha yake kama kawaida. Haya ndiyo maji ambayo tunahitaji, na haya maji nilisema kwa kila konokono inatoa mililita 4. Kwa hivyo inategemea zile konokono uko nazo. Haya maji au mucin au slime kwa kimombo ni maji yamefanyiwa utafiti na yamepatikana kuwa iko na baadhi ya kemikali ambazo zinahitajika kwa mwili. Kwa mfano, utakuta sabuni zinatengenezwa ukitumia haya maji. Utakuta mafuta ambayo yanatengenezwa ukitumia haya maji. Utakuta sabuni ya kuosha inaitwa gel inatengenezwa na haya maji. Pia saa hizi kuna ile utafiti tunafanya ya kupata dawa ambayo inaitwa cough syrup, pia kutoka haya maji. Kwa hivyo haya maji ni maji yako na dhamana kubwa zaidi ambayo itamnufaidi mkulima, itamnufaidi familia na pia nchi kwa jumla, sababu italete ile inaitwa revenue.
Mafuta haya ni baadhi ya bidhaa zitokazo kwa maji ya konokono, nayo ni mazuri kwa ngozi.
Haya mafuta ni baadhi ya zile bidhaa tunatengeneza kutokana na hayo maji. Hii mafuta kwa mfano ni mafuta imeonekana kuwa na nguvu nyingi sana kwa ngozi. Jambo la kwanza, inatumika kutibu uvimbe unaotokana na maji, na moto. Pili, inatibu ugonjwa wa kama vile tuseme kidonda. Tatu, inatumika pia kutengeneza baadhi ya magonjwa ama kutibu magonjwa inaitwa acne spots ama zile uvimbe uvimbe ambazo zinapatikana kwa ngozi. Nne, inatumika kuzuia mtu miali ya jua, hasa sana wale watu ambao wako na shida ya ngozi huweza kutumia ndio ngozi yao isichipuke. Na nne na sita, inatumika kwa urembo kwa sababu inafanya ngozi kuwe nyororo, ngozi kuwe ya kupendeza na hai bleach, sijui ni jina gani naweza tumia, hai bleach kwa sababu hii ni natural na inatokana purely from natural products. Hii ni kitu tumepeleka kwa maabara kwa chuo chetu hapa na tumepata kibali kutoka kwa Kenya Bureau of Standard kwamba ni baadhi ya bidhaa ambayo inaweza tumika, haidhuru afya na inaweza kutusaidia sisi kama jamii.
Unapoenda dukani kununua mafuta ya mwili, basi angalia kama yametengezwa na maji ya konokono iwapo unataka ngozi nyororo na isiyo na magonjwa ya ngozi kama vile vitunusi.
Basi ni kweli mnyama huyu ni laini, maana mie katika kiganja changu cha kushoto nimesikia unyevu, na kiganja hiki sasa ni laini kushinda kiganja cha mkono wa kulia. Ndio maana mnyama huyu anatumika kutengeza vifaa kama vile sabuni, mafuta katika nyanja ya urembo. Wengi hawakujua kwamba kilimo cha konokono ni kilimo ambacho ni rahisi, kwani konokono wakishakomaa hutaga mayai kwa wingi baada ya miezi 3, na mayai haya huwa ni kati ya idadi ya 200 hadi 300. Hivyo kilimo hiki hukua kwa haraka sana. Basi ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza katika mitandao yetu ya kijamii, Mkulima KBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbatha. Kwaheri.